Okay, hukumu hii kama sasa itabaki kuwa vile vile, wewe utaendelea kuhudumu vipi na kuisaidia vipi timu sasa kama mwana Yanga ili kuendelea kuisaidia timu endapo utakuwa haupo tena kwenye position ya makamu mwenyekiti, utashiriki vipi katika kuisaidia timu?
Ya kikubwa ni kwamba mimi kwanza na mwenyekiti kwa maana Dr. Mshindo Msolla ni marafiki, ni kama ndugu, ni jamaa, na kama kamati ya utendaji naelewana nao vizuri, secretariat naelewana nao vizuri, nimefanyia interview mwenyewe. Kwa ninachosema tu ni kwamba nitaendelea kuwa mshauri, kwa sababu nimeambiwa nisijihusishe na masuala yoyote, hata nisisome gazeti la michezo, hata nisiangalie. Yani ikifika kwenye wakati wa TV wanaandika, wanaonyesha michezo, yani inabidi TV izimwe kwamba mimi nisiangalie yani. Kwa hiyo nitasema mimi nitakuwa namshauri mwenyekiti wangu na tutaona nini cha kufanya, lakini kikubwa nitakuwa nitatoa ushauri kama consultants inapokuwa inakuwa inatakiwa kama kutaka ushauri wangu, lakini otherwise naweza nikasema kwamba maamuzi yao nimeyapokea, nimeyakubali, lakini watajitafakari wenyewe kama ni kweli ni maamuzi ambayo ni sahihi ya kwamba nimekuwa ni mchochezi na nimeongea swala la Morrison ambalo halijatatuliwa, nipigwe milioni 7 nilipe, alafu nifungiwe milioni 5. Watajitathmini wenyewe, Watanzania watatathmini na serikali itatathmini kwamba kweli hilo jambo linastahili milioni 7 na kufungiwa siku miaka 5.
Okay, kama unaacha kujihusisha na soka ina maana unaondoka katika position yako ya makamu mwenyekiti pale Yanga. Tutegemee ile mipango iliyokuwepo ikidorora labda pengine kwa sababu ameondoka Mwakalebela.
Hapana, kwa sababu tumeshafika hatua mbali, tuko parefu sana. Tumeshamaliza kila kitu kinahusiana na mabadiliko ya klabu ya Young Africans, na mwezi wa 5, yani kwa maana ya mwezi ujao, itakuwa tayari tumeshaweka kwenye mabadiliko na mkutano mkuu utafanyika na katiba itapitishwa na wanachama wa klabu ya Young Africans wataona mabadiliko na tutakwenda kwenye mabadiliko. Yanga inakwenda kuwa klabu kubwa sana. Kama mimi itakuwa hili jambo limenihusisha hivyo, nimekata rufaa au sijakata rufaa, nitabakia kuwa mpenzi na mshabiki na nitakuwa natoa maoni yangu, na naamini kwamba wanaopenda soka watasema kwamba katika hapa ilipofikia Yanga na Mwakalebela mchango wake ulikuwepo.
Mwakalebela, nikushukuru sana, lakini kuna mchezo unaofuata wa klabu bingwa ya Simba nakutana na AS Vita. Utaenda pengine uwanjani na au unauzungumziaje mchezo huo, Simba akionyesha sasa hivi wako katika position nzuri ya kuweza kuqualify kuelekea katika raundi inayofuata?
Kiukweli niseme kwamba nilikuwa nafuatilia sana swala langu kuanzia Jumapili ili la kesi, nimekwenda Jumapili kuongea na kamati ile ya maadili. Kwa hiyo ninavyozungumza na wewe hapa sina taarifa yoyote kama Simba ina mechi. Niseme ukweli, sina taarifa yoyote kama Simba ina mechi, sijafuatilia na siwezi kucomment chochote kama Simba ina mechi au haina mechi, au hata kama ina mechi matokeo yake yatakuwaje. Niseme ukweli.
Lakini watu wa viongozi mnakuwa na mawasiliano ya karibu sana na mitandao ya CAF, ina maana hujakutana hata na taarifa hii kabisa kwamba Simba ana mechi dhidi ya AS Vita.
Ningekuwa nao ningesema mimi nilikuwa huwa ni mwazi. Kama kwenye interview yangu mimi na wewe nimekuwa mwazi wa kila jambo. Lakini na kwamba Simba ina mechi si juma ngapi, si Jumatatu, Jumatatu ya Pasaka, si juma ngapi, Jumanne ya Pasaka. Sina taarifa hiyo, ndio unaniambia wewe. Na madam umeniambia nitafuatilia nione kwamba ikoje, kwa sababu ni mtu wa mpira, nitafuatilia nijue. Sisi ni watani, lazima nijue mtani wangu amefanyaje. Kwa hiyo Jumatatu ya Pasaka kama unavyosema nitafuatilia, nitaangalia kwenye TV nione ikoje, lakini uwanjani siwezi kwenda kwa sababu mambo ni mengi ambayo yamejitokeza kama ambayo umeyazungumza hapa.
Lakini mchezo unaofuata wa Yanga dhidi ya KMC unauzungumziaje? Mtakuwa na mwanzo mzuri baada ya break ambayo tumekuwa nayo kupisha michuano ya kimataifa?
Klabu ya Yanga ni klabu kubwa sana. Kama ambavyo nimezungumza, tumejipanga vizuri na lengo letu ni kuchukua ubingwa. KMC haina hata miaka 3 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga ina miaka 86 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Obvious tunashinda hiyo mechi. Mimi nasema kabisa kwamba kwenye redio yenu na televisheni yenu, kama tutashinda hiyo mechi naomba mnitafute, kuna jambo nitawapa.
Ili tuikumbuke tarehe ya leo, Mheshimiwa Mwakalebela, mimi nataka uniambie bingwa wa msimu huu wa ligi kuu atakuwa nani?
Hata usimalize ni Yanga Africa. Usimalize hata kuongea ni Yanga Africa, hiyo inajulikana. Ni Yanga Africa.
Okay, shukrani sana. All right.
Ni Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, ikiwa imetoka taarifa kutoka katika shirikisho la mpira TFF likitangaza kumfungia kujihusisha na soka kwa miaka 5, akitozwa pia faini ya milioni 7. Tumeongea na Fredrick Mwakalebela, ametueleza mengi kuhusiana na alivyopokea taarifa hiyo, lakini pia anavyozungumzia swala hilo. Hii ni Kitenge TV, mimi naitwa Edson Wilson na nyuma ya kamera alikuwepo Zuberi Strutman, lakini pia mwongozaji akiwa ni Abu Sami. Mimi naitwa Edson Wilson, till next time.